Lakini ni kawaida duniani, unaweza ukafanya kazi nzuri watu wengine wasione uzuri wa kazi yako. Duniani tumeumbwa hivyo. Wapo watu ambao ni vigumu kushukuru. Wapo watu hata ungembeba namna gani hawezi akashukuru. Wapo watu hata kama ungemvusha kwenye mto hawezi akashukuru. Wapo watu ambao hata ungewajengea rami na wakapita humo humo kwenye rami, saa nyingine wakiandamana wanaweza wasikushukuru.
Nataka niwape siri moja ambayo sijawahi kuwapa hapa na sikutakiwa kuzungumza hapa, lakini leo naisema. Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wawe wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio ukweli. Mama Samia asingekuwa mwanamama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, Mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu.
Unajua Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeona niwaite hawa wewe pamoja na hawa wenzetu wa TAMISEMI kwa ishu moja tu. Unajua pamekuwa na maagizo mengi mengi na maagizo haya mengine actually yanakuwa na mwelekeo wa kuchonganisha serikali na wananchi wake. Unajua kwa bahati nzuri tuliozunguka kuomba kura za wananchi ni mimi na wewe pamoja na waheshimiwa wabunge wa kina Jafo. Hao ndio wanajua hali halisi za shida za wananchi. Sina uhakika kama wapo wengine zaidi ya sisi tunaojua shida za wananchi. Wewe ulipozunguka maeneo yako yote wakati ukiomba kura, ulipata malalamiko ya kila maeneo. Mimi nilipozunguka maeneo yote nilipata malalamiko ya kila maeneo na ya wananchi na kero zao. Waheshimiwa wabunge walipozunguka maeneo yote maeneo yao yaliyokuwa yanawahusu, walipata malalamiko ya wananchi na wakaahidi kwamba watayatatua kwa njia fulani fulani.
yao,
Waheshimiwa madiwani nao walizunguka, na ndio maana Watanzania wakakaa wakaamini kwa yale tuliyokuwa tunayazungumza kwa wananchi kwamba tutayatatua. Na nafikiri hayo ndio matumaini yao wananchi. Sasa kwa hali inavyoelekea kwa sasa hivi, pameanza kuwa panajitokeza amri za ajabu ajabu, hasa zinazotolewa na viongozi ambao tuliwaamini kwamba watatekeleza yale tuliyowaambia wakatekeleze. Na swala moja ambalo limeniudhi kidogo ni hili swala la wamachinga. Mimi na wewe tulizungumza kwamba tutatengeneza mazingira mazuri kwa wamachinga.
Ndio.
Watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara zao kwa utaratibu ulio mzuri. Na mimi nafahamu kabisa huwa sipendi wamachinga wafanye kazi kwenye road reserve. Na hili nimekuwa nikizungumza tangu nikiwa waziri wa ujenzi. Lakini katika maeneo mengi, especially nilipokuwa Mwanza, nilipata malalamiko haya na nikazungumza mkutano hadharani kwamba wamachinga hawa ndio waliotupa kura sisi, wakatuweka madarakani. Lakini hakuna sheria katika nchi hii Inayosema mtu wa biashara ndogo ndogo au machinga hatakiwi kukaa katikati ya mji. Tukianza kwenda kwenye utaratibu wa namna hiyo, maana yake tumeanza kutengeneza magrupu ya Watanzania kwamba kuna Watanzania fulani ambao ni klasi fulani wanatakiwa kukaa katikati ya mji na Watanzania wa klasi fulani hawatakiwi kukaa katikati ya mji. Huo si mwelekezo wetu na wala ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi na wewe tulipita kukinadi. Hakuna mahali popote panazungumza kwamba tunatengeneza klasi za watu wanaostahili kukaa mjini na wengine hawastahili kukaa mjini. Sasa nimeona hili nilirudie kulizungumza na nataka nilizungumze mara ya mwisho, sitarudia tena kuzungumza. Pamekuwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kufukuza fukuza tu watu wa machinga walioko mjini bila utaratibu. Ishu imejitokeza Mwanza na nawapongeza sana wa machinga, hawakufanya fujo, wametulia. Nilizungumza kwenye mkutano wa Biafra hadharani kwamba hawa wa machinga msiwatoe mjini. Kama mnatengeneza mazingira, mtengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili wasizagae zagae.
Ndio.
Na nilitoa mfano, mnaweza hata mkafunga barabara, kwa sababu barabara hili limetengenezwa na fedha za Watanzania.
Ndio.
Mkafunga barabara katikati ya mjini, mkasema hii ndio itakuwa eneo la machinga kufanya biashara.
Hata wakati wa Mwenge Morogoro tulisisitiza hiyo.
Ndiyo. Lakini utaratibu sasa hivi umekuwa ondokeni mjini, nendeni Kiloleni, nendeni sijui wapi. Wanakoenda kule wala hawajawatengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya biashara kule. Lakini hata katika taratibu za kawaida mtu anafanyaga, palikuwa na wakina mama siku moja walikuwa wanalalamika pale, wanatolewa kule feri, wanafanya biashara ya samaki. Unampeleka sijui wapi, atauzaje samaki yake? Ndio maana nimemuita naibu waziri wa TAMISEMI na katibu mkuu wa TAMISEMI wawaeleze wote wanaowaongoza wasiwabugudhi wamachinga, wala hawakupenda wao kuwa wamachinga. Ni kama ambavyo wao hawakupenda, kwa sababu wala hawakuniuliza nilipokuwa nikiwateua katika nafasi zao. Wakitaka kumhamisha machinga kwenda eneo moja au lingine, wazungumze nao kwa utaratibu mzuri, na wanakowapeleka liwe ni eneo kweli litakalowasaidia wamachinga kufanya biashara
Kwenye soko.
kwenye soko, ambapo wao watafaidika na wao kufanya biashara. Lakini si polisi wanatumika vibaya. Wazungumze nao wamachinga kwamba jamani, tumeshatengeneza eneo hili hapa, nendeni mfanizie biashara hapa. Wamachinga watafanya, watakubali. Lakini si kila siku mtu unawafukuza unakowapelekea, wala hujatengeneza mazingira ya kuwafanya wakafanya biashara. It can't be. Sasa ndio maana nimemuita naibu waziri, katibu mkuu. Kama kuna mkuu wa mkoa, DC au mkurugenzi anayeona maelekezo yangu haya hakubaliani nayo, aache kazi. Sisi ndio tunajua shida za wamachinga, sio wao. Makamu wa rais anafahamu kwa sababu alizunguka akaona. Ni lazima tujipange, tutengeneze mazingira mazuri. Tunapokuwa na wafanyakazi hewa serikalini zaidi ya 19,000, tunapokuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 65,000, tunapokuwa na mishahara hewa na kadhalika, wajue wasishangae kuona Tuna wamachinga wengi katika nchi hii, tuliwatengeneza sisi, ni lazima tuwatengenezee mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara yao na kuishi. Sasa ndio maana nimewaita ninyi viongozi wa TAMISEMI, kawaelezeni wawaache wamachinga wafanye biashara maeneo yao, wawatengenezee mazingira mazuri. Lakini nitoe wito kwa wamachinga kwamba amri yangu hii isije sasa ikawa ndiyo chanzo cha wao kufanya biashara kila mahali na kujenga mabanda kila mahali. Wanapofanya biashara katika maeneo fulani wasijenge mabanda, kwa sababu pia yanachafua mandhari ya miji yetu. Inakuwa kila mahali pamejaa mabanda ya ovyo ovyo. Lakini mimi nakubaliana na wao kabisa wamachinga kwamba wana haki ya kufanya biashara katikati ya miji, kwa sababu katika miji hii si machinga, si mtu wa hali ya juu, si mtu wa hali ya chini, ana haki ya kuishi. Na watendaji niliowapa mamlaka ya kunisaidia wakatekeleze maagizo yangu, wasikwepe maagizo yangu na wala wakayafanya vinginevyo bila konsandi yangu. Nilitegemea uongozi wa mkoa wa Mwanza, kwa vile nilizungumza hadharani, wangekuja wakanieleza kwamba tumepanga utaratibu huu.
Mpe maiki hapo. Haya mama, zungumza. Kama kuna mtu anamjua mwizi wa mifugo aje hapa mumfungulie. Haya, mwingine nani anayemjua mwizi wa mifugo? Wengine wamenyamaza, si ndio? Mnaogopana. Haya mama, hebu nitajie huyo mwizi wa mifugo.
Sisi tuliibiwa ng'ombe, Mheshimiwa Rais.
Ehe.
Tukamkamata mwizi, tukamfikisha polisi. Maskari wakampa siku mbili, siku ya tatu tukalipane, ambao kila ng'ombe walimpigia 500,000, awe mkubwa awe mdogo, 500,000 500. Ikaonekana katika ng'ombe zilizoibiwa 25 ikaonekana 12,500,000. Wakawa wamempa siku mbili, hamna kumtoa lock up. Siku ya tatu tukalipane. Tulivyoenda siku ya tatu tukakuta maskari wamemwachia, wamemwekea mzamana. Tukaanza kufuatilia, tumetembea sana, hatukusaidiwa polisi. Baada ya hapo tulianza kutembea kila ofisi. Tumeenda kwa mkuu wa wilaya,
Kwa hiyo ng'ombe hukurudishiwa.
tulipata tu mbili na mpaka saizi hatujalipwa.
Ehe. Sawa. Ehe.
Tukaenda kwa mkuu wa wilaya kama mara mbili hatukusaidiwa. Tukaenda usalama kama mara mbili hatukusaidiwa. Tukaenda TAKUKURU hatukusaidiwa. Baada ya hapo tukaenda mkoani. Tulivyofika mkoani waliitwa. Baada ya kuitwa wakatoa maelezo
Mkoani ulifika kwa nani mama?
kwa RPCO,
RPCO.
mkubwa wa maaskari.
Mkuu wa maskari. Ehe.
Wakawa wamemwita Gaddafi na Kajala, tukakutana kule mkoani.
Gaddafi ni nani?
Anahusika na kitengo cha mifugo.
Haya, Gaddafi njoo hapa. Gaddafi njoo hapa. Ndiyo, ni askari, aje hapa. Askari Gaddafi aje hapa. OCD njoo hapa. Amehamishwa wapi? Hebu nenda, unalijua hili swala. Na wewe DC njoo hapa. Nenda kule, lazima tumalizane tu hapa hapa mengine. Haya DC, nieleze, walikuja huyu mama na mifugo yake.
Mheshimiwa Rais, huyu mama namfahamu, alikuja ofisini kwangu, aliibiwa ng'ombe 25. Alipoibiwa ng'ombe 25 akaenda kwenye jeshi la polisi, akapeleka kesi yake.
Kwa hivyo akaja kunilalamikia kwamba wale watu walioiba mifugo wameachiwa kwa dhamana. Mimi nilimuita kamanda wangu wa polisi, nilimuita DSO, nikaita kamati yangu ya ulinzi na usalama na nikatoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba yule ambaye ameiba mifugo ya huyu mama, kwa sababu ameshatoroka, lakini alikuwa na mtu aliyemdhamini, kwa hiyo yule mdhamini akamatwe. Lakini pia nikawataka walifikishe swala hili mahakamani, kwa sababu kazi ya jeshi la polisi sio kusuluhisha migogoro, badala yake wakikamata wahalifu wawapeleke mahakamani. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais, swala hili akakamatwa yule anayehusika akafikishwa kwenye vyombo vya usalama. Kwa hiyo baadaye changamoto kubwa iliyojitokeza, hicho kitengo cha mifugo ambacho kiko ndani ya jeshi la polisi hakikuwa makini, na ndio maana wakaanza kubageni na huyu mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alipofika hapa, ambapo ni wiki moja iliyopita, huyu mama alitoa maelezo ya namna hiyo na ikabainika wazi kwamba jeshi la polisi walifanya uzembe na hawakutekeleza maelekezo yale, kwa sababu baada ya kuwasilisha hoja yake kwangu na mimi kuishughulikia hakurudi tena mara ya pili. Kwa hivyo Mheshimiwa Kangi Lugola akaagiza kamanda wa polisi wa wilaya hii kwa kushindwa kushughulikia matatizo ya wizi wa mifugo, akamwagiza RPC amuondoe amweke mkoani, lakini OCCID akaondolewa, na huyo Kadafi ni askari wa jeshi la polisi ambaye yuko kitengo cha mifugo. Kwa kuwa tuliona kwamba ni kero kubwa na jambo hili halimalizwi, pia Mheshimiwa Lugola akaagiza kwamba kitengo hicho kivunjwe, ahamishwe huyo Gaddafi, na sasa hivi tumeletewa vijana wapya na tuna hakika tutalimaliza.
Tatizo mimi ninaloliona, mtu anaharibu hapa halafu mnamuhamisha. Anatakiwa mtu akiharibu hapa anaharibikia na yeye hapa hapa, kama ni kufukuzwa kazi anafukuzwa hapa hapa. Kwa nini wahalifu tuwe tunawahamisha? OCD wa sasa hivi yupo?
Mheshimiwa Rais, sasa hivi tumeletewa kaimu OCD.
Inaonekana hapa kuna tatizo. Sasa ng'ombe wale walikuwa wakulipe hela ngapi mama?
12,500,000.
Haya, sasa natoa maagizo, wewe DC na polisi hapa wilayani mzilipe hizo hela kwa huyo mama, na ninawapa siku 5 muwe mmezilipa, kwa sababu DC ungekuwa umechukua hatua mapema. Wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa, ungeweza hata ukamjulisha mkuu wa mkoa, ungeweza hata ukanijulisha mimi ambaye nasimamia majeshi yote. Sasa hizo fedha uzitafute pamoja na ofisi ya OCD hapa iliyopo, RPC ulisimamie hilo. Wewe si ndio ulikuwa RPC? Zitafute hizo hela wewe RPC, kwa sababu umeshindwa kusimamia hao watu. OCD, sorry, RPC na wewe DC, mzichange hizo hela. Milioni ngapi mama? Milioni 12. Ndani ya siku 5 mwe mmeshamletea. Sawa DC? Lazima mzilipe. Lazima tujifunze kuwahudumia hawa wakina mama na wakina baba na watu maskini. Na ninaomba huyu mama mumulinde. Hizo fedha ndani ya siku 5 mzipeleke benki akasaini, mumwekee kwenye akaunti yake, asizurike huyu mama. Mama njoo hapa, sogea hapa kabisa. Mama mwenyewe mzuri mzuri tu mnamsumbua sumbua hivi. Sogea hapa mama, njoo tu. Hebu njoo hapa nani. Chukua namba yake ya simu huyu mama. Na waziri wa mifugo, nataka sasa mfuatilie hili la wizi wa mifugo. Lazima hili la wizi wa mifugo likomeshwe. Kama kuna watendaji wangu wanahusika kwenye wizi wa mifugo, lazima washughulikiwe tu. Mpe huyo msaidizi wangu namba ya nani. Na mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, njoo hapa na waziri wa mifugo. Ninataka watu wanaoharibu kwenye wizara yako. Najua unafanya kazi nzuri sana. Na saa nyingine wanakupiga vita polisi wenyewe. Najua kila kitu. Wanakuandamine.
Kwa sababu wanajua wewe ulikuwa polisi. Lakini wewe ni waziri, sio polisi tena. Haya mama, na mume wako yuko wapi? Pole sana mama. Siku 5 watakulipa hizo ng'ombe zako. Milioni 10 na ngapi? 12 na laki 5. Watoe kabisa milioni 15, milioni 15 zingine za usumbufu. Milioni 15 mmemsumbua waziri wa mifugo na waziri wa mambo ya ndani. Unapokuta mtendaji ambaye yuko chini ya wizara yako amefanya makosa, solution sio kumuhamisha. Zungumza na watendaji wako wa wizara akiwemo IGP, eleza makosa yao kwa ajili ya PGO ya polisi. Lazima wapelekwe mahakamani, mahakama ya kipolisi, na hatua zitachukuliwa huko, badala ya kuwahamisha hamisha. Tunahamisha ugonjwa. Waziri wa mifugo, na wewe uje upange ziara ufuatilie hili swala la wizi wa mifugo. Tunahitaji ng'ombe, tunahitaji mifugo kwa ajili ya manufaa yetu. Haya, asanteni. Ndugu zangu, kazi ya uongozi ni msalaba, ni mateso. Watu hata hawaoni aibu huyu mama ambaye ameshafiwa na mume wake, wanamdhulumu ng'ombe zake na wana majizi wala hawawajali. Ni aibu kwa viongozi, ni aibu. Na niwaombe uongozi wa CCM muyapigie kelele haya. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo inatekelezwa sasa. Niwaombe machifu, chifu mkuu si uko hapa baba, mkasimamie haya ya wizi. Chifu ukizungumza kwa ile mizimu uliyokuwa unahitaji hapa, wataipata hao majizi. Mmeshindwa kweli. Ninaomba ndugu zangu tuishi kwa amani na upendo mkubwa. Ndugu zangu, shida ziko nyingi na siwezi nikazitatua zote leo. Niwaombe wana Namanyere.
Haya, mpelekee maiki. Baba, hebu eleza baba, mna tatizo gani hapa?
Mimi naitwa Juma Abdalla Mpukuche. Kero yetu hapa sisi, soko letu bovu na choo kinachohudumu sokoni kimekuwa si kizuri, na kila saa tunafungiwa fungiwa tu, na liko katika na ushuru tunalipa.
Na msimamizi wa soko ni nani?
Msimamizi wa soko nani mkurugenzi.
Mkurugenzi yuko hapa? Yuko wapi mkurugenzi? Kwa nini ushuru unakusanya na choo hujajenga na hela unakusanya za watu? Eleza ni kwa sababu gani mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, kweli tunasimamia soko lile. Kuna tatizo la choo pale sokoni, tatizo linalotokana na
Wewe huna choo kwako unakokaa.
kipo.
Unakaa maeneo hapa.
Ndio mkurugenzi,
Iko wapi nyumba yako?
Nimepanga hapo.
Basi niwaambie wa sokoni wao wanakuja chooni kwako, ili kusudi ujifunze namna ya kujenga choo hapa. Nakupa wiki moja, choo wewe umeshakijenga. Si unakusanya fedha?
Ndio
Mapato yako ni kiasi gani hapa?
hapa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.8.
Sasa bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa, hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu sijui wakoje. Kujenga choo kina kosti kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, choo tuko katika mkakati wa kujenga choo.
Mkakati mpaka utakakatika lini mpaka ukamalize hii kazi? Unasikia mkurugenzi, unaitwa nani?
Naitwa Dennis na kaimu
Unakaimu nani mkurugenzi ambaye yuko hapa?
mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi.
Maana yake ni sasa wewe si unakaimu?
Ndio.
Nataka hicho choo Baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
DC yuko wapi? Yuko hapa DC? DC hayupo?
Yupo.
Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa? Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyoo hawana?
Ni kweli, lakini wameanza kuchimba na maji yako karibu, na nimemwagiza mkurugenzi atekeleze hilo.
Hili soko limeanza lini?
Hili soko lina muda mrefu na
Sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo.
choo kimekuwa kinajaa.
Una nyumba hapa wewe DC?
Ndio mkuu.
Iko wapi?
Iko mtaa wa pili hapa.
Mtaa wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wiki, kwa siku hizi 7, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oye! Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulie hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa. Haiwezekani nchi hii ikakosa choo, mnakusanya bilioni 1.8. Kibiti oye! Kibiti oye! Choo oye! Choo oye! Kwa hiyo ndani ya siku 7 akibanwa pale mtu, na mimi niko very serious, watakuwa wanakwenda kwa DC na kwa mkurugenzi. Wao wanawahi, mnawatayarishia maji ya kutosha wakati lakini kama mna akili mtajenga usiku na mchana. Mnaweza mkajenga hata vyoo 5. Bilioni 1 zote hizo mnazokusanya kwa wananchi hao, halafu mnashindwa kujenga choo. Jamani, ninaomba basi mniruhusu, nimetoka kwenye msiba. Najua kero bado nyingi. Nitakuja siku moja tukae tuzungumze wote pamoja. Leo ninatoka kwenye msiba, niliona niwasalimu ndugu zangu. Sawa ndugu zangu, nitakuja siku moja tukae tuzungumze vizuri. Haya, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa DC, shughulikia swala la choo hapa. Mkurugenzi, toa pesa za choo. Tena msijenge choo kimoja, mjenge vyoo vya kutosha hapa. Alafu mnaofanya sokoni mko wapi? Mnafanya biashara hapa. Kuanzia leo mpaka kitakapojengwa choo hakuna kulipa ushuru hapo. Kibiti oye! Na nimuone mkurugenzi anakwenda kuwadai hawa pesa mpaka mtakapowajengea choo tena vizuri, ndio watalipa. Kuanzia leo mpaka choo kitakapokuja hakuna kulipa nini? Ushuru. Kibiti oye! Nimemaliza. Mungu awabariki sana.